Kuandaa moyo wako, pia tuendelee kuandaa mioyo yetu kwa njia ya sadaka. Bwana asifiwe. Haleluya. Nguvu ya sadaka. Mungu wetu huwa ana kanuni zake. Mungu huwa ana kanuni, pia huwa ana amri zake. Bwana asifiwe. Haleluya. Hivyo ili uweze kubarikiwa, ili uweze kupokea baraka kutoka kwa Mungu, ni lazima uwe mtoaji. Sema uwe mtoaji. Ni lazima uwe mtoaji. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaposema kwamba kuna wakati mwingine ni amri, ina maana zipo kanuni zingine zinakuwa ni amri, yani ni lazima uzifanye. Yaani ni lazima, haukwepi, haukimbilii popote, ni lazima utoe. Mfano mzuri ni zaka, fungu la kumi. Fungu la kumi huwezi kuikwepa. Huwezi kuikwepa, ni lazima uitoe. Kile Mungu alichokubarikia lazima utoe ile sehemu ya kumi Mungu aliyokujalia. Bwana Yesu asifiwe. Na ili ubarikiwe zaidi, ili upokee mafanikio zaidi, lazima uwe mtoaji. Mwambie jirani yako leo ujifunze kutoa. Tusome kile kitabu cha Isaya sura 28 na ule mstari wa 10. Isaya 28 na ule mstari wa 10. Maandiko yanasema, kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni kanuni mbele ya Mungu wewe kumtolea Mungu ili ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na sio kila mahali unaweza ukatoa. Sio kila mahali unaweza ukatoa ukahisi kwamba unabarikiwa. Na sio kila mtumishi wa Mungu amechaguliwa na Bwana kwa ajili ya wewe kumtolea. Na sio kila madhabahu Bwana ameichagua wewe kuipeleka sadaka yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukisoma ile Kumbukumbu ya Torati sura ya 12 na ule mstari wa 5. Naomba tusomee Kumbukumbu ya Torati sura ya 12 na ule mstari wa 5. Lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu, apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko. Bwana asifiwe. Lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo. Bwana asifiwe. Haleluya. Asubuhi ya leo napenda nikwambie uko mahali sahihi. Uko mahali sahihi ambako Bwana amepachagua wewe kutoa zaka zako, wewe kutoa matoleo yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunaye mtu wa Mungu, baba yetu Nabii Morris, ni Bwana amemchagua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Maisha tunayoenda sasa hivi, haya maisha ulionayo wewe ni kwa sababu ya utoaji wako. Ni kwa sababu ya nini? Ya utoaji wako. Vile maisha yako yalivyo leo ni kwa sababu ya ile nguvu yako ya kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jitazame. Jitazame katika matoleo yako. Unamtolea. Unamtolea. Haleluya. Haleluya. Vile kiwango chako kilivyo cha utoaji ndivyo maisha yako yalivyo. Nguvu ile ya kutoa ndio inaamua hatima yako wewe iweje. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama unatoa kidogo ni lazima uvune kidogo. Kama unatoa kikubwa lazima uvune kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jichunguze kwenye maisha yako, unatoaje? Unamtoleaje Bwana? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine unapokuwa unatoa, jiulize unatolea nani? Unamtolea nani? Maana kuna wengine wanajua wakija kutoa hapa madhabahuni, wanajua kwamba wanatoa kwa ajili ya mchungaji, labda wanatoa kwa ajili ya nyumba ya mchungaji. La hasha, haumtolei mchungaji, mchungaji, bali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haumtolei mchungaji. Ile sadaka